Sport Club mara baada ya kuweza kumalizana na Biashara United siku ya jana na wameweza kuvuna pointi zao takribani 3. Basi ni kusitu kwamba na nikutaarifu kwamba kikosi tayari kimekwisha kuondoka kule kilipokuwa jijini Mwanza, kwa kuwa jana walitoka Mara kuelekea Mwanza, lakini leo hii hapa wamekwisha kuondoka Mwanza na wapo Dar es Salaam. Wamefika salama, wametua salama kabisa Dar es Salaam, kikosi cha wanaume hao. Basi wachezaji hao wanaenda kambini kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ambao utapigwa siku ya Jumanne Februari 23, 2021 katika uwanja wa Mkapa. Simba Sport Club pia wameweza kutangaza kwa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba Februari 19, 2021 Serena Hotel watakuwa na press conference ambayo itafanyika hapo. Yote kwa yote tunaamini kwamba itakuwa tu ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea cha ligi ya mabingwa, mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Hivyo basi lazima wazungumze maandalizi yao yamefikia wapi kwenye kikosi, nani yupo nani hayupo, viingilio vitakuwa vipi. Hivyo tu mchezo utapigwa saa 10 kamili za jioni. Ni vyema tu kwanza wewe uliye Mtanzania na mzalendo kujitokeza kuujaza uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuweza kuishabikia timu ya Simba ambayo imebeba bendera ya Tanzania kwa kipindi hichi hapa. Basi pia nikwambie habari nyingine njema ni kwamba wale wachezaji ambao walikuwa wamekwama kule Kongo, basi habari njema ni kwamba wameshakwisha kuweza kutua, niseme tu I mean kuondoka kule ambapo walipokuwa, nazungumzia Kongo, kwa ajili ya kuja huku, na safari hiyo imekwisha kuanza. Jana walikuwa Ethiopia na leo hii hapa watatua Dar es Salaam kuungana na wenzao, ambapo ni wachezaji 6 ambao walikuwa wamesalia DR Congo na meneja wa Simba Abasi Ali. Siku hii hapa ya leo wataweza kurejea hapa jijini Dar es Salaam. Jana walikuwa Ethiopia na leo wamekwea pipa kwa ajili ya kurejea hapa nyumbani Tanzania. Ni jambo jema kwa kweli, lakini mara baada ya wachezaji hao kuingia kambini, pia kuna Simba basi jana ilishinda pia bila, nikukumbushe tu kwamba Simba siku ya jana iliweza kushinda bila Larry Bwalya, bila Jonas Mkude, lakini pia iliweza pia tulipata pia iliweza kushinda pia bila Luis Miquissone, lakini Mohamed Hussein aliingia mwisho mwisho, lakini pia alikosekana nahodha John Raphael Bocco ambaye naye ni majeruhi kwa muda sasa. Lakini pia kama kuna timu yote Tanzania inaweza kushinda bila wachezaji wake watano kikosi cha kwanza, basi Simba wenyewe wanajivunia eti mseme ni kina nani hao ambao wana uwezo wa kushinda bila kikosi cha kwanza cha kwao ambacho wanakitegemeaga. Lakini Simba jana hilo kwa upande wao limewezekana. Jana for sure wamefanya makubwa, wamejitahidi kwa kadri ambavyo wanaweza na ni kutoa tu kongole kwao. Hilo jambo kubwa la saa 8 kamili za mchana, mimi na wewe tulisubiria kwa pamoja, tutakusogezea hapa kwamba Simba wanataka kufanya nini siku hii hapa ya leo Serena Hotel. Lakini kwa ninavyojua na uzoefu wangu, hope so kwamba ni mchezo wa kesho kutwa Jumanne dhidi ya Al Ahly. Mchezo huo utapigwa Taifa saa 10. Waarabu mtaliweza jua la Bongo, mimi wala wewe hakuna anayejua. Ni tunajiuliza tu. Ni maswali ambayo tu tunataka tujiulize. Sasa michezo mingi inachezwa saa 4 usiku, lakini huwezi amini kwamba huo unachezwa saa 10 kamili za jioni kwa Mkapa. Lakini pia kocha Gomes ameweza kutaja kitu ambacho kinaweza kumbeba kimataifa, ambapo kocha mkuu wa Simba Didier Gomes da Rosa amefunguka kuwa kama watacheza kwa nidhamu na kupambana pamoja kama walivyofanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya AS Vita, basi ni wazi watafika mbali katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Simba ambao ni wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu.
Huu basi Ijumaa iliyopita ilianza vizuri mchezo ya hatua ya makundi kwa kushinda bao 1-0 mbele ya AS Vita wakiwa ugenini. Ushindi huo umeifanya Simba kukaa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi A, ambapo michuano hiyo mikubwa kwa ngazi za klabu barani Afrika lililo na timu Al Ahly, Simba pamoja na Al Merrikh na AS Vita. Basi Al Ahly pia iliweza kucheza dhidi ya Al Merrikh ambapo mchezo ujao basi yeye ndo atakipiga dhidi ya Simba Sport Club. Walipocheza na Al Merrikh alimchapa goli 3, ambapo watacheza wakiwa nyumbani dhidi ya mabingwa watetezi wa michuano hiyo Al Ahly utakaopigwa Februari 2023 mwaka huu katika dimba la Mkapa. Akizungumza na Sport Extra kuhusiana na nafasi ya Simba kwenye michuano hiyo, Gomes alisema, "Ninaona nafasi ya kikosi changu kufika mbali zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu kama tu tutaweza kucheza kwa nidhamu na kupambana pamoja kama ilivyokuwa katika mchezo uliopita dhidi ya AS Vita. Tulicheza vizuri sana licha ya kwamba hatukutengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini niseme kuwa niliridhishwa na kiwango cha nidhamu na roho ya upambanaji kwa vijana wangu." Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukisema Didier Gomes da Rosa kuelekea basi mchezo huu hapo wao dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao watauzungumzia sana siku hii hapa leo atakapokuwa Serena Hotel, lakini pia kikosi cha Simba tayari kitakuwa kamili gado, kilichokuwa kule Mara kimekwisha kutua, lakini sita waliosalia nao pia siku hii hapa leo itakuwa katika ardhi ya Bongo kuweza kabisa kuona ni nini hasa wanatakiwa wakifanye. Nikukumbushe tu kwamba sio kwamba Simba haijawahi kumfunga Al Ahly, la hasha. Simba katika michuano ya 2019 2018 19 alimfunga Al Ahly hapa nyumbani kwa kumpiga goli 1-0. Tusubiri, bado safari ni ndefu, bado safari ni ngumu. Simba wanaweza wakiendelea kufanya vizuri kama ambavyo mwalimu wao ameenda kulisema hilo kwamba wakicheza kwa nidhamu ambao waliitumia kule Kongo, basi ni dhahiri shairi kwamba wataweza kufanya kitu kikubwa zaidi hapa nyumbani, na wakijiongezea alama zao 3 wakapata 6 itakuwa ni jambo jema, na bado watakuwa na michezo mitatu mingine mkononi. Mimi niseme asante sana kwa kuweza kuendelea kuifuatilia Dream Online TV. Sports Lady Rehema Hamisi kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nina kazi moja tu kwa kuhakikishia kwamba unazienjoy na kuhabarika kupitia sisi. Lakini pia nikukumbushe kwamba unaweza kuzifuatilia habari zetu katika mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram, utatupata huko at Dream Online TV. Cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Ray_Kavishe kule Facebook, lakini kule Instagram, lakini Facebook utanipata kwa jina la Ray Kavishe. Tutakutana huko kwa uzuri kabisa. Nikusi usisahau na endelea kuifuatilia Dream Online TV.